Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa kipindi kizuri cha Darasa la Uinjilisti. Kwa majina yangu ninaitwa Asha Zawose. Leo tuko na mchungaji, mwinjilisti na mwalimu Saku David wa Saa ya Mavuno. Atatufundisha zaidi kuhusiana na huduma ya uinjilisti. Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Kama alivyonitambulisha mtumishi wa Mungu, mimi naitwa Saku David, ni mchungaji na mwalimu wa uinjilisti wa huduma ya Saa ya Mavuno. Asante sana.
Yeah. Sasa mwalimu, kwa ubinafsi, mimi pamoja na mtazamaji wangu tungependa kujua zaidi, hivi ni nini maana ya uinjilisti? Yaani uinjilisti yani kwa upana wake ni nini, yani kuhusiana na hicho kitu nini maana yake zaidi?
Uinjilisti ni una maana nyingi, lakini ningeweza kuzitaja chache. Lakini naweza nikagawa katika makundi mawili pia. Kuna maana ya kawaida na ile maana halisi ambayo kwa mujibu wa neno la Mungu. Maana ya kawaida ni kutangaza habari njema, kutangaza habari njema za ufalme au kundi maalum la kiutawala au habari za mtu. Kwa hiyo mwinjilisti mtu anayetangaza habari njema za watu, kundi au ufalme au mtu maalum. Anaweza kumtangaza habari. Yule anayetangaza tu habari anaweza akatangaza kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana hiyo ni maana ya kawaida. Maana ambayo kwa mujibu wa Biblia na maandiko na maana ambayo ni kwa jibu ya neno la Mungu ni kazi ya mtu anayopewa na Mungu kutangaza habari njema. Yaani ni kazi takatifu mtu anayopewa na Mungu kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu baada ya kuokoka. Kwa hiyo mtu anapookoka anapewa kazi, sio tu kazi, kazi takatifu ya kutangaza habari za ufalme, habari njema. Lazima ziwe njema, lakini njema za wapi? Za ufalme wa Mungu. Naposema ufalme wa Mungu maanake kuna falme mbalimbali. Sasa kwa maana ya neno la Mungu na huu uinjilisti tunaozungumzia sisi ni kupeleka, kutangaza habari na kushuhudia habari njema za ufalme wa Mungu kwa watu wasiomjua Mungu baada ya huyo mtu kuokolewa. Anapookolewa kwanza wameokolewa, alafu apeleke habari njema wapi? Anakopeleka kwa watu wasiomjua Mungu. Ndio maana.
Sawa, asante sana. Kwa maana hiyo, yani uinjilisti ni kwenda kupeleka habari njema za Yesu. Na kama sikosei, katika Biblia inasema kwamba wanaheri ile miguu ipelekao habari njema. Okay, sawa, asante sana Pastor. Na kuna kitu kingine hivi, kuna aina ngapi za uinjilisti?
Yeah. Na zenyewe nazigawa katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ni kundi la au vifurushi. Tumia neno vifurushi. Kundi la kwanza ni kundi la uinjilisti wa kampeni. Hilo ndio kundi la kwanza. Lina aina vingi ya vifurushi mbalimbali na aina nyingi ndani ndani. Lakini kwa kutoa huu uinjilisti unafanyikaje? Uinjilisti wa kampeni ni uinjilisti unaofanyika kwa mtu ambaye humjui, hufahamiani naye, ama anaweza kuwa wewe unamfahamu lakini hakufahamu. Kwa hiyo unampelekea mtu usiyemjua. Kwa lugha nyingine, unahubiri mtu ambaye hayuko kwenye mnyororo wa mahusiano yako yoyote yale. Kwa hiyo tunaugawa katika kundi, katika masuala ya injili tunaugawa kwamba ni uinjilisti wa kampeni. Unapeleka habari zako njema kwa yule mtu usiyemfahamu katika mnyororo wako wa mahusiano. Hiyo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni ile kundi la uinjilisti wa mahusiano. Huu ni uinjilisti ambao unapeleka injili kwa mtu au ushuhudiaji, unashuhudia habari njema kwa yule unayemfahamu. Yaani ni yule mtu ambaye Unafahamiana naye.
Mm.
Kwa lugha nyingine ni kwamba yuko kwenye mnyororo wa mahusiano yako.
Mm.
Yanaweza kuwa ya kibiashara, yaani mfanyabiashara mwenzio, mume wako, mke wako, mtoto wako. Hili ni kundi jirani, umejenga makazi sehemu moja, ni mfanyakazi mwenzio, mwanafunzi mwenzio.
Mm.
Hili ni kundi la watu ambao wako kwenye mnyororo wa mahusiano yako yote.
Ndiyo. Mm.
Hili ndio kundi linakuwa kwamba ndilo tunasema kundi au kifurushi cha uinjilisti ya wa mahusiano.
Mm. Mm. Sawa sawa mchungaji. Kwa maana hiyo sasa, kumbe kuna ile ya kampeni kwamba unawakusanya watu na unawahubiria habari njema za Yesu, si ndio? Okay, sawa. Na je, kuna aina gani yani za wainjilisti? Unajua kwamba kuna watu huwa wanapeleka injili kwa namna tofauti. Na kwa upande wangu binafsi na hata mtazamaji pia, tungependa kujua, je, kuna aina gani za wainjilisti ili kusudi kufikisha hiyo injili kwa hao watu.
Okay.
Mm.
Ni muhimu kweli kujua kwamba aina za wainjilisti, lakini nataka niweke kitu kizuri kwamba kwenye uinjilisti na kwenye injili,
Mm. Mm. Mm.
uzito wa injili ni kwa nani anapeleka injili. Kwa hiyo ni vizuri sana tukajua zipo aina tatu za wainjilisti.
Mm.
Aina ya kwanza kabisa nitataja, naweza kutaja sio kwa mtiririko, lakini naweza kutaja ya kwanza ni wainjilisti wa ufalme wa Mungu.
Mm. Mm.
Ya pili ni wainjilisti wa dini, na ya tatu ni wainjilisti wa shetani.
Mm. Mm.
Sasa wainjilisti wa ufalme ni akina nani na utawajuaje?
Mm. Mm.
Wainjilisti wa ufalme wao wanazo sare mbalimbali.
Mm.
Yaani kwa sababu sare ni vazi au kwa lugha nyingine tumie neno mavazi linalotambulisha kazi ya mtu.
Mm.
Kwa mwanafunzi utajua mtu, kwa askari kwa mfano unamjua kwa sare yake, vazi lake.
Yeah.
Yaani ukimwona tu askari amevaa, ukimwona vazi fulani utajua kazi yake.
Unajua. Mm. Yeah.
Yaani vazi lina uwezo sana wa kutambulisha na anafanya ofisi gani.
Mm. Mm. Ndio.
Mfanyakazi wa TRA utamjua kwa vazi lake.
Mm.
Mfanyakazi wa jeshi, mwanajeshi kwa mfano utamjua kwa vazi lake.
Ndio.
Kwa hiyo unajua mtu kulingana na vazi kwamba anatokea anafanya kazi gani.
Mm.
Na kwa lugha nyingine unaposema anafanya kazi gani, nani anamtuma?
Mm.
Ametumwa na nani?
Ndio.
Kwa hiyo nao hawa wainjilisti, hasa sisi wainjilisti wa ufalme wana mavazi yao.
Mm. Mm.
Vazi kuu kabisa la kwanza ni utakatifu.
Mm.
Kuna andiko linasema nanyi mtakuwa watakatifu kama alivyo yeye mtakatifu.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni utakatifu.
Mm.
Kwa hiyo utakatifu ndio vazi la wainjilisti wa ufalme wa Mungu. Na tunaposema utakatifu lazima tuelewe kwamba utakatifu ni vazi la ufalme, kwa maana ni kinyume cha utakatifu ni dhambi.
Ndio.
Hawa watu wainjilisti wa namna hii haendi kushika kitakatifu akiwa amejichafua,
Mm. Mm. Mhm.
hafanyi kwa liturujia.
Ndio.
Sasa hawa ndio. Cha pili ni wainjilisti hawa wa ufalme ni wanyenyekevu.
Mhm.
Kuna andiko linasema njooni kwangu ninyi, kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu na mzigo wangu mimi ni mwepesi na ni laini.
Mm.
Nira yangu ni laini, Mzigo wangu ni mwepesi. Lakini kuna andiko pale limesema mimi ni mnyenyekevu wa moyo na mimi ni mpole mnyenyekevu wa moyo, mkajifunze kwangu.
Ndio.
Wainjilisti hawa wa ufalme wako makini na kwanza ni wachache.
Mm.
Ndio lazima tukubaliane.
Yeah,
Nasema ni wachache kwa sababu ya matokeo yaliyopo. Ni wachache kuliko
ndio.
ukweli. Uinjilisti ni kila mmoja na potential anaweza akafanya, lakini matokeo yanaonyesha kwamba ni wako wachache.
Mm.
Hata Yesu alisema njia iendayo uzimani ni nyembamba na imesonga sana.
Mm.
Na alisema kitabu, amesema kitabu cha Luka sura ya 10, amesema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache.
Mm. Ni wachache. Mm.
Ile sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Anazungumzia hawa wainjilisti wa ufalme ni wachache kwa sababu ya hizi categories.
Ndiyo.
Kwa sababu kwanza si swala tu la kuwa mtakatifu, lazima uwe mnyenyekevu. Hawa ni wanyenyekevu mno. Tunaposema unyenyekevu ni kwamba wao ni watu ambao wanamtukuza Kristo. Utaona Kristo anainuliwa. Cha pili ni wapole. Ni wapole. Cha tatu, na wao hawamvuti mtu kuja kwao. Utaona ni kwamba hawajulikani wao, anajulikana nani? Kristo. Kwa hiyo wainjilisti wa ufalme ni kwamba ni wanyenyekevu, wapole, na ndio vazi lao. Utaona kabisa kabisa kwamba hawagusi, hawezi kwenda kuhubiri na matakataka. Kwa hiyo hii ni aina ya sifa mojawapo ya kujua kwamba ni mwinjilisti wa aina gani. Wainjilisti wa dini wakoje, utawajuaje? Ni rahisi. Na sasa hivi ni wengi sana. Wainjilisti wa dini ni wengi sana sana.
Ni wengi sana.
Na kwa nini nasema ni wengi? Kwa sababu na hapa ndipo, kwa sababu dini zimekuwepo ni kongwe sana.
Ndiyo.
Dini katika kitu ni kikongwe ni dini. Hata Yesu alizikuta dini. Katika kitu kongwe na kina nguvu ni dini. Na kina nguvu ya ushawishi, nguvu ya kuleta mabadiliko. Yanaweza kuwa chanya ama hasi. Dini ni kitu kingine. Ni kwa sababu dini ni mfumo. Na mfumo huu Yesu aliukuta. Kwa hiyo wainjilisti wa dini kulingana na matokeo yaliyopo sasa katika makusanyiko ya Kristo. Kwa hiyo tunaposema mwinjilisti pia ni kama mkono wa kunaowaleta watu kwenye makusanyiko au kwenye kanisa. Kwa hiyo ukiangalia matokeo ya aina ya watu waliopo kanisani utajua ni nani aliwaleta, ni mwinjilisti wa aina gani. Na wainjilisti wa dini wanafanyaje? Utawajuaje? Kwanza huwavuta watu kwao, yaani anajulikana mtumishi au mwinjilisti kuliko Kristo yenyewe. Na sasa hivi kuna mstari mwembamba sana kati ya Kristo na mtumishi, Yesu na mtumishi. Kama ni mwinjilisti wa dini, watu watavutiwa na yeye. Na kama una kanisa lililetwa kwa mfumo wa wainjilisti wa kidini, kama ni mchungaji, siku haupo, washirika hawaji. Au yule aliyeletwa na mwinjilisti wa dini huwa anafuata watu, hamfuati Kristo. Na hii haijipingi. Wachungaji wanashindoka sana kuelewa hichi kitu.
Ndiyo.
Kwa mchungaji anaweza siku akiwepo, kuna washirika wengine makanisani leo, siku mchungaji fulani hayupo, na yeye hata kuwepo.
Yes.
Na akiona wale hawa wainjilisti wa dini, wao wanatumia kitu tunaita spiritual attention, au kwa lugha nyingine kichaka kuwaka.